Badde njagala era we have already talked to the police and n'abalala bonna bonna bekikwatako. Poliisi ekubiriza abantu babeere nga bavuga bulungi ebidduka, baleme kwonoona luguudo luno kubanga lukoleddwa ku ssente nnyingi.
Nilipataka mwanamke wa mimba saa 9 ya usiku, ananipelekea ananiita ku telefone, anasema kuya nichukue hapa, mimi nampita kwenye njia. Mimi tulifanyaka aksida, tunaanguka naye.
Maisha kuwa mzuri. Kitu gani kinatuma mai inakuwa mzuri?
Nishatengeneza mzuri barabara
Barabara inatengeneza mzuri. Maana mbele barabara ilikuwa ya mubaya.
sana.
Kweli.
Kwa hii side ya huku tumefanya karibu Jumatatu, kama mvua haisumbue kule nako pia tunaweza kufanya ingine Jumatatu, na kazi nadhani itamalizika katika mwezi moja na nusu.
Watazamaji wetu wa City Cobra TV tunawakaribisha tena kwa mara nyingine, na kabla kuwakaribisha tunasema jambo, na kwa wale ambao kwamba wana imani ya Kiislamu tunasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na wale ambao kwamba wanaokuwa na imani ya Kikristu tunasema tena Mungu awe nanyi, shalom, haleluya, amen. Watazamaji wapendwa, siku ya leo tumefika hapa kwa barabara wanaita Jigangoma. Bado tukingali tunatembea ndani ya settlement Chakatu, na siku ya leo tumetembelea kunako njia ya kwenda wapi? Jigangoma. Hii ni njia inayoitwa Jigangoma. Jigangoma ni njia ambayo kwamba inapeleka njia ya kwenda Byabakora, inaenda Kakoni, unaenda Buliti, unaenda na Bujubuli Base Camp. Na kule kule Bujubuli Base Camp kuna mahospital, kuna maofisi fulani fulani, kuna polisi ya settlement Chakatu inakaa wapi? Bujubuli Base Camp. Sasa hii njia ya Jigangoma ni njia ambayo kwamba ilikuwa na shida mingi sana. Mvula ilikuwa ikanyesha, munaangalia mamoto, magari zilikuwa ziko zinapata shida sana kutembea mwa njia, sababu matope ilikuwa inakuwa mingi, njia kunakuwa mashimu za mingi, gari na mapikipiki zilikuwa zinapata shida ya kufika wapi? Kwa maofisi. Jiulize, mwanamke ambaye anabebewa kwenye pikipiki lakini iko na mimba, kupanda kwa njia ilikuwa inakuwa tatizo. Ilikuwa naomba waboda wazunguruke njia ya Sweswe, wapite Mkondo ndio waanguke Bujubuli kwa hospital. Lakini leo tumeshukuru sana kuangalia government, tumeshukuru sana kuona UN imekuja na kutengenezea wakimbizi njia ya kuwafikisha kwa maofisi zao. Tumeangalia tena vile vile government imesaidia wakimbizi kuwatengenezea njia yao. Kila kitu kimekuwa vizuri. Na gisi mko mnaangalia nyumangu, pametuandikia pale men at work go slow. Manake tembea polepole, watu wiko wanafanya kazi hapa. Hapa nyuma yangu mko mnaangalia gisi mifereji imetengenezewa, yani mai bameitilia njia. Mai wanaitilia njia itakuwa inaenda kule. Mai moja itakuwa inapita kule na ingine tumeangalia hapa bametia ingine njia, mai itakuwa inapita vile. Na wametengeneza, tunaangalia wametia mawe, tumeangalia vile vile wametia mifereji, sababu watu ambao kwamba mulifanya ISDR, watu ambao kwamba wamefanya development rural, wameelewa hii gisi wametengeneza hii njia. Hapa ni mkilima. Gisi hapa ni mkilima, ndio maana ilikuwa inaomba tu batengeneze na baweze kutia hii nini, baweze kutia hii mifereji vizuri, sababu njia ya Jigangoma ndiyo njia ambayo kwamba inafikisha watu kuma vitu fulani fulani, maofisi, mahospital, Mkondo, ya Bakora, Kakoni, Buliti. Mtangazaji wenu ni Alain Idrissa Le Padre akishirikiana nyuma ya makamera kijana machachari mchapakazi wanamuita Jabless Strong, ndio kuna wakamatia maimaji ya hii mlima ya Jigangoma, hii njia ya Jigangoma. Usiondoke, subscribe, comment na kushare link ya channel yetu ya City Cobra TV. Tunaenda basi tutembee tembee tuangalie gisi kazi iko nafanyiziwa hapa kunjia ya Jigangoma. Jabless, tunaendelea.
Amannya gange nze Nsubuga Richard. Nsubuga Richard. Nze site engineer wa project eno. Oluguudo luno lukoleddwa Camtech Civil Engineering Services eri based in Kampala. Is supposed to take six months construction, but for us we had good machines And everything we have done it in 4 months only. Now we are now targeting to complete also stone pitching. That is where now our eyes are. And this stone pitching, we shall finish it with by this the coming month, 15th of May. Everything would have been completed. Dr. Deep is the one who has sponsored this project, giving it money and everything. And we hope he shall give also other projects. And I hope also we shall do other projects rather than just one here. Yes. Chorus, no, it will depend from Dr. Deep also. If they have money, we shall do tarmac. But our fear now on this road, it is now people who abantu beno Bujubuli bavuga bubi boda boda, motoka, biki. Tulina guarantee nti ebbanga teribe ddene bajja kubanga already stone pitching ono bamaze okumwonoona yenna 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 ng'ali spoilt, bagwamu, bakola ki, bamukoonye. We are expecting that thing. No, mbadde njagala era we have already talked to the police and n'abalala bonna bonna bekikwatako. Abantu babeere poliisi ekubiriza abantu babeere nga bavuga bulungi ebidduka, baleme kwonoona luguudo luno kubanga lukoleddwa ku ssente nnyingi, ate bakimanye nti awantu wano waali wafu nnyo mu biseera by'enkuba nga tewasoboka kuyitika. So naawo balukwate bulungi baleme kwonoona bwonoonyi. Amayinja gano tugajja ku lusozi luno lwennyini nnyini kwe tuli. Olusozi luno baluyita Kijjangoma, aha, kwe tujja amayinja gennyini nnyini gano ge tukozesa wano. Omusenyu tugujja Nkanja. There is a place called Nkanja. That is where we get the sand. Kale bannange.
Webale nyo engineer.
Kale kale kale, neyanziza nnyo.
Watazamaji wapendwa, hii ni channel yenu ya City Cobra TV na leo tulikuwa kumulima, tuko kunjia ya Jigangoma, njia ya kwenda ku office, njia ya kwenda Byabakora, Buliti, Kakoni, Rwamwanja, nafasi nyingine kote Kamwenge. Na hii njia kabla haijatengenezewa hivi na kitongore wanaita Dr. Deep, ilikuwa na matatizo mengi, lakini sasa tunaangalia inatengenezewa vizuri. Acha tuongee na baadhi ya wenye kutumikisha hii barabara, yaani waboda na watu wa migulu, banatuambia nini kuona maendeleo ya hii njia. Jambo bwana.
Jambo sana mkubwa.
Kwa majina wanakuita?
Majina wananiita Mugisa Samuel.
Papa Mugisa Samuel. Hii wewe kama vile boda, hii njia ilikuwa kana namna gani?
Labda mimi kwa seri mia minaona ile njia ilikuwa vibaya sana tena vibaya sana. Mai mbuli kwa inanyesha inaturubia barabara. Me kwa sasa gizi navyopina minaona mwe kaskadi inakuwa barabara inakuwa vizuri, haiharibika. Mimi mbele tu tunateseka tana, tunalia, mtu anamtosha pale Bukere, unamtosha kwa 2000, mimi unafika huko nalia machozi. Nilipataka mwanamke wa mimba saa 9 ya usiku, ananipelekea ananiita kwa telefone, anasema kuyo nichukue hapa, mimi nampiga kwenye njia. Mimi tulifanyaka accident, tunaanguka naye.
Bika kwa namna gani?
Ilikuwa vibaya sana na bibi alikuwa vibaya kutoka pale ambulance yenyewe ilifika inamchukua kwa ile barabara. Mimi kwa sasa gisi ninavyoona selo gisi anaanza kutumikisha hivyo mtazadi itakuwa vizuri kwa hiyo club hiyo.
Sasa gisi hii njia wanaitengeneza hivi, pikipiki haiko nakunya mafuta mingi,
Na sasa haiko kunywa mafuta mingi mimi kwa sasa sasa ndio iko shere sana.
inapanda bei na barabara inakuwa mzuri.
Sana inapanda bei, barabara iko nzuri. Sasa hii lita moja iko kusengi mili sengi saa 5500.
Sasa unasema nini kwa hii kitongo yenye na tutengenezea hii barabara? Wewe unawapatia message gani na wenzako ambao kwamba walikuwa wanatembeza hii njia? Juu tuko tunasikia baadhi ya wakimbizi na baadhi ya wakaaji wa hapa Chakatu batapenda baribishe tena hii barabara, watu watapenda waanze koyola, waanze pita pita kule. Sasa wewe utawaambia nini juu ya njia kisha kwa mzuri hivi?
Tu kuambia bakuwe na ukimya na utaratibu. Baone tunaenda vizuri, tunafika salama.
Papa Mugisa Samuel, tunakushukuru sana, Mungu akubariki.
Ndiyo, asante sana, mimi nakushukuru. Mimi asante kwa maendeleo, Mungu awabariki tena, muendelee kutusaidia fasi yoyote unapomfika.
Amin.